Buheri mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Bwana, leo ambacho kinaendelea katika viringe mbalimbali vya mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Kapteni Fantastic. Hapa namzungumzia John Raphael Bocco, mmoja ya wachezaji ambao ni bora kweli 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 kutokea katika ardhi ya Tanzania. Huyu bwana licha ya kuwa ni mchezaji ambaye ametukuka kweli kweli kuwa na nidhamu kubwa, lakini pia ni moja ya manahodha ambao wamesifika sana katika vilabu viwili vya Tanzania. Ni kila maana toka mwaka 2008 mpaka 17 alikuwepo katika dimba la Chamazi pale na Azam FC, mmoja wa wachezaji ambao alikuwa anatajwa kuwa na nidhamu kubwa. Lakini pia hata alipoenda Simba Sports Club mwaka 2017 mpaka hivi sasa amekuwa akisifika ni mmoja wa wachezaji ambao wana nidhamu kubwa. John Raphael Bocco bwana ni mmoja wa wachezaji ambao ni mastaa sana katika ardhi ya Tanzania kutokana kuwa ni mfungaji bora wa muda wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara toka ilipoanzishwa. Huyu mwamba bwana anatajwa kuwa na magoli zaidi ya 100 katika ligi kuu soka ya Tanzania bara, lakini pia anashikilia tuzo mbili za ufungaji bora wa ligi hii ya Tanzania bara. Yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa hali yake ni tete kweli kweli kupata nafasi ya moja kwa moja chini ya Zoran Maki, na inataja kwamba mwalimu Zoran Maki amemwacha John Raphael Bocco kulingana kuwa na nidhamu kubwa ndani ya kambi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini haridhishwi na uwezo wake wa kucheza mpira, ni kana maana haridhishwi na uwezo wake wa kufunga mabao ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba toka alipomtazama, toka alipoingia mwalimu Zoran Maki. Lakini pia John Raphael Bocco msimu uliopita ulikuwa sio mzuri sana kwake kutokana kukaa kwa muda mrefu kuto kufunga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia alifunga magoli machache zaidi toka tulipomfahamu John Raphael Bocco katika karia yake ya mpira wa miguu. Watu wanasema huenda labda umri umekwenda, lakini pia wanasema wengine kwamba John Raphael Bocco hastahili kwa sasa kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Napita kwenye historia yake inaeleza kwamba alizaliwa tarehe 5 ya mwezi wa Agosti ya mwaka 1989. Kwa sasa ana miaka 33. Alizaliwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia timu yake ambayo anaicheza ni Simba Sports Club. Lakini pia mwamba huyu ameipita katika vilabu viwili tu vya Tanzania. Alipita ndani ya klabu ya Azam 2018 mpaka 17, lakini pia 2018 17, lakini pia mwaka 2017 18 msimu wake wa kwanza akaucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo hapo akaanza kucharula makocha yake chini ya makocha mbalimbali, na alikuwa anasifika kwa kufunga magoli mengi zaidi toka alipojiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tetesi ambazo zinaelezwa kwa hivi sasa ni kwamba John Raphael Bocco anahitajika kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, na moja ya vilabu ambavyo vimepeleka ofa ya haraka zaidi ni viwili tu kwa Tanzania, ni kana maana Ihefu kutoka kule Mbarali Mbeya, lakini pia na Singida Big Stars. Lakini klabu ambayo inatajwa huenda John Raphael Bocco akaenda kulingana na ofa ambayo wameipeleka ni klabu ya Ihefu ya kutoka huko Mbarali, kwa sababu wamepeleka ofa ile ile ambayo ipo ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kuwa wametoa ofa ya kwamba John Raphael Bocco kama ataenda Ihefu atakuwa analipwa mshahara ule ule ambao anaulipwa katika klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wametoa ofa ya kwamba atapewa signing fee kubwa, lakini pia hawatohitaji kwamba wamsajili kwa mkopo, wanataka wamsajili moja kwa moja kwenda kutumika katika klabu ya Ihefu. Na John Raphael Bocco kwa sasa hana nafasi ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha Simba, na watu wengi huenda wakawa wanasema ya kwamba ni mlango wa kufunguliwa John Raphael Bocco akatafute maisha mengine ya kisoka, ili kutokana kuwa na majeraha mengi sana, lakini pia amekuwa hana na kiwango cha kuridhishwa toka ambapo ameanza kupata majeraha hayo. Na wana Simba mbalimbali wengine wanasema kwamba ana nafasi bado ya kusalia ndani ya klabu hiyo kulingana na uwezo wake mkubwa, lakini pia kulingana na nidhamu ambayo anayo toka alipoingia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja ya manahodha bora kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania kutokana na kuwa amecheza mechi 69 katika klabu, kutokana na kuwa amecheza mechi nyingi sana, lakini pia na kufunga magoli mengi sana, lakini pia kadi nyekundu kwake zimekuwa sio maisha yake, lakini pia nidhamu hata nje ya uwanja amekuwa akisifika kuwa na wachezaji, ni mmoja wa wachezaji ambao wana nidhamu kubwa. Ni John Raphael Bocco ambaye anatajwa kuelekea Ihefu Football Club ama Singida Big Stars ambazo zimepeleka ofa ya kwenda kuingia ndani ya vilabu hivyo viwili. Mimi ni James Ebo ambaye nikuletea hiyo taarifa kuhusiana na Kapteni Fantastic John Raphael Bocco ambaye simulizi yake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba inasemekana hivi karibuni inawezekana ikawa imejifunga na kuelekea kwingineko kwenda kutafuta maisha mengine. Je, unamshauri John Raphael Bocco aondoke ndani ya Simba kama hivyo vilabu vinamhitaji, ama Simba waachane na John Raphael Bocco kutokana na kiwango ambacho amekuwa nacho kwa sasa?
Sababu kwa sasa tunazungumza naye klabu ya Simba wapo akina Dejan Djordjevic na pamoja na Moses Phiri, huku na Habibu Kyombo akianikiza katika safu ya ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na je, unawahisi hao watatu wanaweza wakaifanya Simba kuwa bora zaidi ama kuziba gepo la John Raphael Bocco ambaye alikuwa bora ndani ya klabu hiyo, ama Simba endelee kusalia na John Raphael Bocco, fantastic captain kwa kutokea katika klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba? Mimi ni James Sebo, lakini pia cha msingi zaidi subscribe katika YouTube channel yetu ya Bona TV, lakini pia usisahau kulike na kushare katika peji zetu za Instagram na Twitter, kote kunaipata kama Bona TV.